Ilikuwaje mpaka Ambwene akaandika hizi nyimbo mbili ambazo zimebariki watu sio tu Tanzania lakini nje ya Tanzania? Wangapi wakisikia hizi nyimbo wanaweza wakatokwa na machozi? Mimi na Madevu na Mshua na nyie tunatamani sana kufahamu ilikuwaje mpaka unaandika hizi nyimbo. Ulikuwa unapitia kitu, kuna mtu labda alikuhadisia kama ulivyosema mama alikuhadisia, lakini wewe personally kuna kitu ambacho ulikuwa unakipitia mpaka ukaweza kuandika hizi nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo na ni miaka mingi tangia umetoa hizi nyimbo.
Asante sana. Hizi ni shuhuda za kweli au ni true story, na nafikiri nianze na wimbo niliomaliza nao wa Misuli ya Imani. Ushuhuda huu niliupata mwaka 2006, miaka mitatu tangu nimetoa ile albamu ya kwanza Majaribu ni Mtaji. Nilienda kuhudumu kwenye mkoa mmoja hivi, alafu tukiwa kwenye semina, mchungaji aliyekuwa akifundisha semina akanipa hiyo testimony ya msharika wake au muumini wake ambaye alikuwa ni mama mtu mzima, ni mjane, ana watoto 7 wa kiume, watano wanaishi mjini, wawili wanaishi kijijini. Sasa wale watano kipindi cha sikukuu za Christmas walirejea nyumbani, alafu wakiwa kwenye maandalizi ya sikukuu wakawa wametoka wameenda Gulio na wamepanda Costa na walikuwa siti ya nyuma, na ile gari ikapata ajali. Walipokuja kuangalia maiti au watu waliofariki kwenye ile ajali, wakagundua ni familia moja. Kwa hiyo huyu mzee anaponipa huu ushuhuda, huyu mama alikuwa kwenye mgogoro na wimbo wangu wa Majaribu ni Mtaji, kwamba haiwezekani majaribu yakawa mtaji na yeye amepoteza watoto 7. Na ndiye alikuwa mzee wa kwanza kunipa idea ya kwamba kama itawezekana tunga wimbo kuhusu hii testimony ili wasaidie watu wengi ambao wanapitia vitu kama hivyo. Na ni kweli ilipofika,
Amen.
asante, ilipofika 2011 ndipo nimeachia hii albamu ya Misuli ya Imani. Lakini kabla nilitamani kumuona huyu mama, na unaweza ukasikia wimbo kuna vitu nimeviinclude. Nilishangazwa na imani yake. Unajua kuna mtu anaweza akawa kwenye msiba alafu wewe ukauchukua ule msiba kwa uzito ukaenda kumtia moyo, lakini ghafla inabadilika. Mtu wa imani unapofikiri unamtia moyo anaweza akakutia moyo wewe, na ndicho alichokifanya huyu mama.
That is beautiful.
Yeah.
Ambwene, umeongelea kwa habari ya upendo.
Naam.
Upendo ni nini kwako?
Upendo kwa hasa kwa mimi ambaye ni Mkristo ni kitu ambacho maandiko yananiambia kwamba tuna upendo ambao uko tofauti na upendo dunia inaweza kuufahamu. Labda niseme kuna aina nne za upendo. Kuna upendo wa urafiki, ni upendo ambao unatengenezwa na hisia. Bwana Madevu anaweza akamuona mtu akapata hisia na akachumbia. Aha. Au, okay, sorry, huo ni upendo wa mahusiano. Lakini kuna upendo wa urafiki ambao unatengenezwa na maslahi. Kuna kitu umemfaa mwenzako, amekufaa, na mara nyingi vitu vilivyowafaa vilivyounganisha vikiondoka na upendo unaondoka. Alafu kuna upendo wa ndugu, unampenda baba, mama, kaka kwa sababu mnashare damu, ni ndugu yako. Lakini sisi kwenye maandiko tuna upendo tunaita upendo wa agape. Huu ni upendo ambao anayeutoa huo upendo hategemei chochote kurudishiwa. Ni upendo ambao haujizingatii wenyewe, unamzingatia mtu wa pili anayetendewa. Sasa ndio upendo tunaouimba na ndio tunaotamani uwepo, na ndio upendo wa Yesu aliyosema nawapa amri mpya, pendaneni. Kwa maana gani? Ya kwamba chochote nitakachokitoa, nitakachokifanya, nitakifanya kutengeneza furaha ya mtu mwingine, amani ya mtu mwingine, raha ya mtu mwingine bila kujifikiria mimi. Na huo upendo uko kanisani, uko kwa Yesu.
I know, kwa ufupi tu kuna ukisema upendo wa agape kama ulivyoelezea ni kweli, lakini ikitokea kuna mtu ananichukia labda ofisini, tuna hao watu, si ndio? Hata nyumbani hujawafanyia chochote, mtu paka anakuloga, eh? Mtu anakufanyia fitna, si jamani, hao watu kama wapo, si ndio? Imeshawakotokea.
Ambwene, mimi nimpende huyo mtu kivipi? Yaani nataka kuelewa kwamba mtu ananiloga, ananifanyia fitna, hanipendi, hata kama nikimwonyesha upendo, lakini bado anaendelea kufanya maovu juu yangu. Mimi natakiwa nifanyeje? Au mtu ambaye yuko hapa kwenye audience katika kanisa hili afanye nini ili aendane na huo wimbo ambao umetengeneza wewe na upendo ambao umeongelea hapa?
Ya, mimi naomba nitoe ushauri mzuri na njia nzuri. Unajua sisi wanadamu, ukijifikiria wewe ungetamani kuona aliyekufanyia ubaya analipizwa, si ndio? Sasa njia nzuri ya kumlipiza mtu sio kumfanyia ubaya. Ukitaka kumloga naye kuloga, basi mtendee wema. Yaani hiyo ndio the best revenge ambayo unaweza ukafanya kwa mtu, kwa sababu ukitaka kurevenge kwanza hautakuwa satisfied na revenge utakayofanya. Na unajua mtu anapokuudhi au anapokufanyia jambo baya, yeye anakuwa amejipanga, wewe hukujipanga. Si unafahamu hiyo? Sasa kwa kuwa yeye alijiandaa, namna nzuri ya kumwadhibu ni kupita kinyume na anavyotarajia. Anatarajia utalipiza, wewe unasamehe. Anatarajia utajibu, wewe haujibu. Na wakati mwingine unampa na zawadi, na ndio upendo tunaohubiri.
Thank you.